Nitaka nimwagize mkandarasi, najua spidi inakwenda vizuri, lakini asimamie hili ikifika 2026 Januari mradi huu uwe umekamilika, ili wananchi wa maeneo haya waweze kukitumia kituo hichi kama kilivyokusudiwa. Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi tutatoa kila aina ya ushirikiano kuhakikisha hakuna ambacho kinakwamisha mradi huu kutokuendelea. Kwa hiyo niwahakikishie wakandarasi wetu na mshauri elekezi kwamba sisi tuko tayari kuona kwamba kituo hichi hakisimami pahala na kinakamilika kama ambavyo tumekusudia. Wenzetu wa Wizara ya Afya hawa wamekuwa na mawazo kwa kadiri siku zinavyokwenda. Tuliamua kujenga hospitali za wilaya 10 tumejenga, na hapa jirani ipo Mbuzini, nimeambiwa ni mbali hapa kidogo kutoka hapa. Wananchi kutoka hapa wakaenda Mbuzini, kwa kweli inakuwa kidogo mtihani. Lakini pia na watu ni wengi kwenye wilaya hii. Mimi najua wilaya hii ya Magharibi ina watu wengi sana. Sasa uamuzi wa kujenga kituo cha afya hapa ni uamuzi wa busara sana. Na mimi nawashukuru sana Wizara ya Afya kwa maono haya, na sisi serikali tutafanya kila kinachowezekana ili waweze kulikamilisha, halafu waendelee na utaratibu wa kutoa matibabu bure kama ambavyo Mheshimiwa Rais anaelekeza kufanya kazi hiyo. Niwashukuru sana wakandarasi wetu. Kwa kweli, kwa hatua ambayo nimeiona na maelezo ambayo nimepewa, walitaka nitembelee kule, lakini sina haja hata ya kutembelea huko ndani leo. Endeleeni tu nyinyi na ujenzi. Mimi nitakuja tena hapa kabla ya Januari, Mungu akipenda. Nitarudi tena kuja kuangalia hichi. Siku hiyo ndo nitapita maeneo yote huko ndani. Leo waachie waendelee, wasiseme kama wamekuja muda mrefu kapoteza kwa kutembelea hapa. Kwa hiyo kazi tutakuwa na delay ya asilimia kadhaa kwa sababu ya kutembelea kwake. Mimi nimekuja kuona maendeleo ya mradi. Na tumekuwa tukifanya hivi almost kipindi kirefu na wenzangu wa Wizara ya Afya. Lakini niendelee kumshukuru sana Daktari Hussein Mwinyi kwa kweli kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika sekta mbalimbali, lakini ikiwemo sekta ya afya. Nilipokuja hapa, katibu mkuu alinionyesha hichi kituo cha zamani, nilikuwa sijakiona kwanza. Na mimi bahati nzuri hapa, Mheshimiwa Waziri, unakumbuka nilishatembelea hapa zaidi ya mara mbili. Kwa kweli kuna mabadiliko makubwa sana. Ni mageuzi makubwa sana. Na tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu. Ukiangalia kumbukumbu ya kituo cha zamani kilichokuwepo na ujenzi ambao unafanyika sasa, kwa kweli unakidhi hasa haja ya miundombinu ambayo Mheshimiwa Rais ameiboresha, lakini huduma ambazo zitapatikana kutokana na mazingira mazuri ya miundombinu ambayo tutaiweka hapa Sebleni. Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa viongozi, nimepata taarifa hiyo ya wataalamu, tumesikia hapa. Kimsingi tuseme kazi inakwenda vizuri. Nami nihimize sana kwa mkandarasi wetu azidishe bidii ili kazi hii ikifika muda uliozungumzwa hapa na mkurugenzi wa ZBA, ili aweze kukabidhi kazi hii kwa salama, na sisi tuweze kutumia kituo hichi na wananchi wetu waweze kupata huduma stahiki kama ambavyo tumekusudia kufanya.